Mjiunge na jeshi la Kongo, mkafanye mafunzo ya Kongo ya kijeshi, alafu baadaye ndio kuweza kumpiganisha adui sawasawa na maombi ya rais na serikali yetu kuu. Kwa hivyo basi niwaombe, pamoja na kuilinda nchi, rais ameleta wito mara tena kwamba vurugu, chuki za ukabila na lugha za kuweza kukashifu ama kudharau kabila mojawapo katika nchi ya Kongo imekataliwa, ni ilani, na utakapokuwa umesikilika unafanya hilo, ujue utafunguliwa mashtaka kwa mujibu wa sheria ya Kongo. Niwaambie kwamba vita ambavyo rais amesema adui ambaye yupo leo ni M23 ambaye anasapotiwa na serikali ya Rwanda, na ndio huyo ambaye wananchi wa Kongo wanahitajika wajumuike pamoja na DR, na FARDC ili tuweze kuwa na wanajeshi wengi ambao wataenda vitani. Kuimba barabarani bana pale upo baba haijatosha. Kisaikolojia ndiyo inaleta motisha, lakini inaomba kama mwenzio akijwa na moto na wewe utumie moto mwingine. Akitumia mtuto wa bunduki na wewe utumie mtuto wa bunduki. Basi ndio maana niwaombe wa mama na wa baba kuhamasisha, kusensibilize watoto wa kiume na wa kike wajiunge na jeshi ili kuweza kumpiga vita yule ambaye anajiandaa kuvamia nchi ya Kongo. Mwenyezi Mungu awabariki, mrudi na amani ya Bwana. Asante.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.